This is what I see.
Hiki ndicho ninachokiona.
I see
Ninaona
two missiles,
makombora mawili
and their tail has propellers like fins.
na mikia yao iko na vitu kama vya kuzungukia.
So as they go, they have those fins
Kwa hivyo inapoenda iko na hiyo kama ya kuzungukia
at the tail end.
pale kwenye mikia yake.
I see they have been fired.
Naona kwamba yamelipuliwa,
And before they explode,
na kabla yalipuke
they have been fired.
yamelipuliwa, yamepigwa.
Yamepigwa, tafadhali. So as they go,
Yanapoenda
the tail
mikia
is revolving anti-clockwise
inazunguka tu kinyume cha saa
and a little slower.
na polepole kiasi.
They have been shot. They are moving first.
Imekwisha pigwa, inakwenda kwa haraka,
But the tail
lakini mkia
is anti-clockwise slowly.
inazunguka kinyume cha saa polepole.
And that tail has, it's like copper, that color, copper plated or copper, that is the color.
Na hiyo mikia ni kama shaba, ni kama shaba, ni tofauti,
The tail is different. Copper.
ni kama shaba.
Two missiles.
Makombora mawili,
And as they come,
na yanapokuja
heading to Iran, directed to Iran,
yakielekea Iran, ikiwa imeelekezwa Iran,
then I see the desert.
kisha ninaona jangwa,
But at the desert,
lakini katika jangwa ninaona mlima.
I see a mountain. At the foot of that mountain,
Katika pale chini, katika wayo wa ule mlima
there is a nuclear plant.
kuna sehemu ya kinuklia,
Kituo ama sehemu. So there is a
kiwanda cha kinuklia.
nuclear plant.
Kuna kiwanda cha kinuklia,
And the two missiles,
na hayo makombora mawili
they come and strike that facility.
yanakuja na kukigonga hicho kiwanda,
And the biggest explosion in the history of the earth takes place.
na mlipuko mkubwa zaidi katika historia ya kanisa unatendeka
In the history of the earth.
katika historia ya dunia.
And the fire
Na kunao moto,
starts from down and goes so far, almost touch up heaven.
na kuna moto unaotokea pale chini unaenda karibu nafika mbinguni,
And also very far that way.
na pia umbali upande huu na umbali upande huu.
And far that way. And in between the big flame, there are small little flames, like trillions of small flames also.
Na kati ya huo moto mkubwa kuna miali midogo midogo ya moto, mamilioni yake.
That is how I knew that it's a nuclear war.
Hivyo ndivyo nilivyojua kwamba vilikuwa ni vita vya kinuklia.
That war.
Hivyo vita,
The reason the Lord spoke to me about that war
sababu ambayo Bwana alinizungumzia kuhusu vita hivyo
is because that war is important.
ni kwa sababu vita hivyo ni muhimu.
It's important in the church.
Ni muhimu katika kanisa.
It's important in the timeline of the Lord.
Ni muhimu katika nyakati zake Bwana.
I don't want to say
Sitaki kusema
at what exact position that war is
hivyo vita vitakuwa upande gani haswa
within the prophetic timeline of God.
kati ya hizo nyakati za kiunabii za Mungu,
Because if you say it will happen before the rapture,
kwa sababu ikiwa utasema itatendeka kabla ya unyakuzi,
then many might wait.
basi wengi huenda wakangojea.
Let's wait for that war before we prepare.
Hebu tungojee vita hivyo kabla tujiandae.
So I don't know where it sits.
Kwa hivyo sijui inaketia wapi, lakini kile ninachojua
But all I know is that when you watch your news now,
kwamba mnapotazama habari zenyu sasa,
you hear Israel saying
unasikia Israeli ikisema
that Iran has less than 1 year to possess a nuclear bomb.
kwamba Iran iko na chini ya mwaka mmoja kumiliki nyuklia, bomu ya kinuklia.
And you see also that Iran has stepped out of the nuclear accord.
Na unaona kwamba Iran imejitoa katika yale makubaliano ya kinuklia.
And you hear also
Na unasikia pia
Israel saying
Israeli ikisema
that vowing
kwamba wanaapa
that they will never allow Iran to possess a nuclear weapon.
kwamba kamwe hawatawahi kuruhusu Iran kumiliki ile silaha ya kinuklia.
They have stepped out of the nuclear accord. They are enriching uranium.
Wamejiondoa katika yale makubaliano ya kinuklia na wanazingatia,
They are enriching uranium, meaning they're preparing nuclear material.
wanaandaa vyombo vya kinuklia.
But Israel is saying,
Lakini Israeli inasema
within a year,
chini ya mwaka mmoja
Iran will have a nuclear weapon.
Iran itakuwa na silaha ya kinuklia.
And Israel is vowing
Na Israeli inaapa
that Iran will never have a nuclear weapon.
kwamba Iran kamwe haitakuwa na silaha ya kinuklia, hawatairuhusu.
They will not allow it.